Kuhusu muungano wa vyama, sisi kushirikiana ni jambo ambalo tunalipenda na tulikuwa tunalisimamia, lakini kuna watu wanakuja kufanya ushirikiano wa kimkakati, sio kushirikiana. Wanahitaji ukubali kushirikiana ili wakumalize wewe. Sasa lazima maana sisi tumeshaumwa sana. Mimi kuna wakati kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, na ninakumbuka Mheshimiwa Sakaya alikuwa mkali kwenye kikao cha kutathmini uchaguzi wa serikali za mtaa mwaka 2014. Tumekubaliana kushirikiana, wenzetu wakawahi kwenda, wanawachukua wanachama wetu, wanasema ndio tuko katika ushirika, ndio ukawa wenyewe huu. Wanawapa fomu, wanajaza, unakwenda kunadi wagombea chini ya Ukawa, unawakuta wanachama wa CUF wanagombea kwa tiketi ya Chadema. Sasa tunahitaji ushirikiano, lakini uwe ushirikiano wa dhati. Mwaka 2020 mimi nimegombea urais, tunahitaji demokrasia. Nimerudisha fomu. Fomu nimerudisha, imepokelewa, zina matatizo, tumtazama, hakuna pingamizi. Nataka kuondoka, dakika ya mwisho imewekwa pingamizi alowekwa Tundu Lissu. Tundu Lissu kaniwekea upingamizi kwamba nisigombee urais. Na yeye anasema ndio, anataka demokrasia, watu wote wawe na fursa na haki ya kidemokrasia. Kaniwekea pingamizi Tundu Lissu ndio kaniwekea pingamizi. Sasa lazima ukishakuwa kwamba umegongwa, umeumwa, lazima uwe na tahadhari. Maana kuna watu ambao wanatafuta sio kujenga demokrasia. Wanatafuta madaraka. Yaani wanatumia chama kutafuta madaraka, wako kama Trump. Kwamba ukishaingia basi uanze kuwashughulikia wote. Kwa hiyo lazima tuwe macho katika hili, kwa sababu tushagongwa gongwa sana. Tumeshaumwa na nyoka, hata ukamba ukiuona unaweza ukaruka. Sana kwenye ukumbi wetu huu wa Shabani Hamisi Mloo, ambapo leo tena chama chetu cha CUF, chama cha wananchi, kinaongea na umma kupitia kwenu. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana hapa na tunamuomba atuwezeshe kukamilisha vema ratiba hii muhimu ya kuongea na Watanzania kupitia wanahabari. Tunawashukuru wanahabari kwa kuitikia mwaliko wetu na kwa kazi yenu iliyotukuka ambayo wengi wenu mmekuwa mkiifanya kwa weledi mkubwa na kwa maslahi mapana ya nchi yetu, pamoja na hali ngumu ya maisha na hali ngumu ya vitendea kazi. Ndugu wanahabari, tunakutana hapa ikiwa Waislamu wote duniani kote ulimwenguni wameanza kufunga saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lengo kuu ikiwa ni kujijengea uwezo wa kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kuacha aliyoyakataza. Tunawatakia Waislamu mfungo mwema wa Ramadhani, na kwa kweli tunawatakia Watanzania wote Ramadhani karimu. Tunatoa wito kwa wafanyabiashara wa vyakula na bidhaa nyingine muhimu kutotumia mwezi huu kupandisha bei kwa lengo la kujipatia faida kubwa na hivyo kuwaumiza Watanzania. Ndugu wanahabari, hali ya demokrasia duniani inaendelea kuporomoka. Kuchaguliwa kwa mara ya pili kwa Donald Trump kuwa rais wa Marekani ni ushahidi wa changamoto zinazoikabili au zinazoukabili mfumo wa demokrasia hata katika nchi zinazoendelea. Ni wazi Donald Trump ni mtu anayehusudu na ana mtazamo wa kidikteta na haheshimu mihimili mingine ya serikali, hususan bunge na mahakama. Hivi sasa demokrasia nchini Marekani inayumba. Sera za Rais Donald Trump wa Marekani zinaonyesha wazi kuwa hajali maendeleo ya uchumi na demokrasia katika nchi nyingine na hususan Nchi za Kiafrika. Shirika la misaada la Marekani USAID lililoanzishwa na Rais John F. Kennedy mwaka 1961 limezuiwa kuendelea kutoa misaada na hata misaada ya kuzuia athari za ukimwi iliyoanzishwa na Rais wa Marekani George Bush nayo pia imesitishwa. Taasisi ya The National Endowment for Democracy ya Marekani iliyoanzishwa Marekani kuendeleza ukuaji wa demokrasia duniani imesita kufanya kazi zake kwa sababu fedha iliyotengwa na bunge la Marekani kwa taasisi hii imezuiwa na serikali ya Trump. Taasisi hii pamoja na kwamba inaungwa mkono na vyama vyote vya siasa Marekani, Democrats na Republicans, bado Trump ameweza kuzuia fedha iliyotengwa isiweze kwenda kwenye taasisi hii. Mimi binafsi nilipata kuhudhuria utafiti na kufanya utafiti wa maendeleo ya uchumi na demokrasia kwenye taasisi hii Washington DC mwaka 2011 mpaka 2012. Kwa matukio haya ni vyema Watanzania tukaelewa wazi kuwa jukumu la kujenga demokrasia nchini Tanzania ni letu sisi wenyewe. Tusitegemee nchi za magharibi ndizo zitakazoshinikiza ujenzi wa demokrasia. Vyama vya siasa ni asasi muhimu katika ujenzi na uwepo wa demokrasia, lakini wenye maamuzi ya mwisho ni wananchi wenyewe. Watanzania tukumbuke, mapambano ya kudai uhuru na kujitawala sisi wenyewe ni sehemu ya mapambano ya kudai haki sawa kwa wote na kujenga demokrasia katika nchi yetu. Ndugu wanahabari, Tanzania bado haijafanikiwa kujenga mfumo wa demokrasia madhubuti. Hata hivyo, maendeleo ya ujenzi wa demokrasia Tanzania yalikuwa chanya katika kipindi cha mwaka 2005 mpaka 2015. Mwaka 2010 Zanzibar ilipata serikali ya umoja wa kitaifa. Katika kipindi cha mwaka 2011 mpaka 2014-15 kulikuwa na zoezi la kukusanya maoni ya wananchi kupata katiba mpya yenye misingi imara ya demokrasia. Pamoja na kwamba zoezi hilo halikupata katiba mpya na halikukamilika, rasimu ya katiba na taarifa za tume ya Jaji Warioba zilijenga misingi imara ya kuweza kupata katiba inayotokana na maoni ya wananchi. Rasimu ya katiba ya mabadiliko ya katiba, rasimu ya katiba ya tume ya mabadiliko ya katiba ilikuwa na mambo mengi ya msingi ambayo kama tungefikia mwafaka wa kitaifa kuhusu katiba hiyo, tungeweza kuanza kuifua Tanzania mpya yenye mfumo imara wa demokrasia inayoenzi na kuzingatia tunu za taifa za utu, uzalendo, uadilifu, umoja, uwazi na uwajibikaji. Katika kipindi cha mwaka 2015 mpaka 2021 tulirudi nyuma sana katika kujenga demokrasia na kulinda haki za binadamu. Ndugu wanahabari, leo ni Machi 2, 2025. Miezi 7 ijayo taifa letu linatarajia kushuhudia uchaguzi mkuu wa saba tangu kurejeshwa kwa mfumo wa vyama vingi nchini miaka 33 iliyopita. Pamoja na kwamba hakuna uchaguzi mkuu uliowahi kufanyika kwa misingi ya kidemokrasia na kutimiza sifa za kuwa uchaguzi huru na wa haki, chama chetu kilikubaliana kupitia maazimio ya kikao cha Baraza Kuu la Uongozi la Taifa cha Novemba 2, 2020 kwamba hakukuwa na uchaguzi mkuu uliofanyika mwaka 2020, bali kulikuwa na uchafuzi na ubakaji wa demokrasia. Kilichotokea kwenye uchaguzi mkuu wa 2020 kiliwakatisha tamaa wa Tanzania juu ya uwezekano wa kupata uchaguzi huru na wa haki nchini.
Hasa ikizingatiwa kwamba hayo yalikuwa ni marudio ya kile kilichofanyika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wa mwaka 2019, ambapo takriban wagombea wote wa upinzani kote nchini walienguliwa. Baraza Kuu la Uongozi la Taifa la CUF, Chama cha Wananchi, lilikutana Novemba 2, 2020 na kutathmini na kufanya tathmini ya uchaguzi ule na kufikia maazimio kadhaa. Miongoni mwa maazimio hayo ni kufufua mapambano ya kudai katiba mpya na tume huru ya uchaguzi, na tulidhamiria kuhakikisha tunayapata yote mawili kabla ya uchaguzi mkuu wa 2025. Na tukazindua mfululizo wa makongamano ya kuchagiza madai ya katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Ndugu wanahabari, mwezi Machi 2021 nchi yetu ilishuhudia mabadiliko makubwa ya uongozi wa nchi kufuatia kuapishwa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa rais wa sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na kifo cha rais wa awamu ya tano hayati Dr. Joseph Pombe Magufuli. Hotuba mbili za mwanzo alizotoa Rais Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania zilibainisha wazi kwamba anafahamu kwa usahihi kabisa hatua ngumu iliyopitiwa na taifa letu katika masuala ya demokrasia na pia masuala ya utawala bora na haki za binadamu na sheria. Rais alisisitiza dhamira ya kuwarudisha Watanzania pamoja kama taifa. Hakuna Mtanzania yeyote mkweli anayeweza kutoka hadharani na kutetea madudu yaliyofanyika kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji 2019 na uchaguzi mkuu 2020. Watanzania wengi tulipata matumaini mapya Dr. Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani tarehe 19 Machi 2021. Tarehe 1 Aprili mwaka huo wa 2021, CUF ilimpongeza Rais Samia na kumpa ushauri kujiwekea lengo binafsi la kushinda tuzo ya Mo Ibrahim baada ya kipindi chake cha uongozi kwa kuongoza nchi vizuri, kuimarisha demokrasia, kuheshimu na kulinda haki za binadamu, kupambana na ufisadi kwa mafanikio na kukuza uchumi unaoongeza ajira na kutokomeza umaskini. Tarehe 15 mpaka 17 Desemba 2021, Baraza la Vyama vya Siasa liliandaa kongamano la kujadili maendeleo ya demokrasia nchini. Rais Samia alizindua kongamano hilo na kuwapa matumaini wa Tanzania kuwa ana lengo la kuimarisha demokrasia. Alieleza kuwa, na nanukuu hapa, hii ni nchi yetu sote, hakuna mwenye hati miliki ya nchi hii. Tukadhani kwamba ule mpango wa CCM wa kujifanya wao ndio wenye hati miliki sasa unaweza hatimaye kukomeshwa. Rais Samia alieleza kuwa wanachama wa vyama vya siasa na viongozi wao wana uhuru wa kufanya kazi zao za kichama na kisiasa, huku wakitumia vyombo vya habari vilivyo huru kujitangaza na kunadi sera zao. Isipokuwa swala la msingi ni kufuata sheria za nchi na kuhakikisha wanafanya siasa ambazo hazitachelewesha ama kuvuruga maendeleo ya nchi. Kongamano hili la Dodoma lilifikia maazimio mazuri na ya msingi. La kwanza ilikuwa kukamilisha zoezi la kupata katiba mpya inayotokana na maoni ya wananchi. Kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi itakayosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania bara na uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sheria ya vyama vya siasa ya 2019 ipitiwe upya kuirekebisha kwa lengo la kuimarisha demokrasia.
Sheria ya polisi ipitiwe ili jeshi la polisi liheshimu haki za raia na liendeshwe kwa weledi na uwajibikaji. Haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano ya hadhara yenye amani na utulivu iheshimiwe ili vyama vipate fursa ya kunadi sera zao na kushawishi wanachama wapya wajiunge na vyama vyao. Uwepo mchakato shirikishi wa kuandaa dira mpya ya taifa. Baada ya kongamano hilo, rais aliunda kikosi kazi cha kuchakata mapendekezo yaliyojadiliwa katika mkutano huu. Kimsingi, kama rais na serikali ilikuwa na utashi wa kisiasa, mambo haya yamejadiliwa na kukubaliwa Desemba 2021. Palikuwa na muda wa kutosha wa kuweza kuleta mabadiliko ya katiba, kukamilisha mchakato wa kupata katiba mpya, kupata tume huru ya uchaguzi itakayosimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji na uchaguzi mkuu. Kwa hiyo muda ulikuwepo wa kutosha na tulidhani jambo hili linaweza likakamilishwa. Ndugu wanahabari, katika kuadhimisha miaka 30 ya mfumo wa demokrasia wa vyama vingi, Rais Samia alizindua falsafa ya R4: reconciliation and maridhiano, resilience, ustahimilivu, reforms, mabadiliko na rebuilding, kujenga upya. Wito wa rais ulileta matumaini mapya kwa wadau wa demokrasia nchini, ikiwa ni pamoja na vyama vya siasa, asasi za kiraia na wananchi waliokatishwa tamaa na yaliyotokea 2019 na 2020. Hali hii ilipelekea hata sisi tuliokuwa tunaendeleza makongamano ya kudai katiba mpya na tume huru ya taifa ya uchaguzi tuamue kuweka silaha chini na kukubali kukaa meza moja kwa mazungumzo, kupeleka maoni yetu ya kujenga demokrasia nchini Tanzania kwenye kikosi kazi cha rais. Sisi kama Chama cha Wananchi ni waumini wa kutatua migogoro ya kitaifa kupitia majadiliano ya mwafaka. Hivyo tusingeweza kupinga dhamira ya maridhiano ya kitaifa yaliyotangazwa na Mheshimiwa Rais na kufuatiwa na vikao mbalimbali vya baraza la vyama na vikao vya kikosi kazi. Ndugu wanahabari, Agosti 22 na 23, 2023, nikiwa mwenyekiti wa Kituo cha Demokrasia Tanzania TCD, niliweza kuwakusanya wadau wa demokrasia nchini ikiwa ni pamoja na vyama vyote vya siasa vyenye usajili wa kudumu nchini ikiwemo Chama cha Mapinduzi. Pamoja na mambo mengine, kongamano hili lilipitisha maazimio ya kufanyika kwa marekebisho mahususi, minimum reforms, kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya 1977 ili kuruhusu uchaguzi huru na wa haki, kuhakikisha utawala bora unaozingatia sheria nchini. Tunasikitika kwamba pamoja na kwamba sasa tunakaribia miaka miwili tangu kongamano hilo, hakuna mabadiliko ya katiba ambayo yangeruhusu kuundwa upya tume huru ya uchaguzi ambayo yamefanyika. Tume ya uchaguzi ni ile ile iliyokuwepo kabla ya kupitishwa sheria mpya ya tume huru ya uchaguzi. Sheria mpya ya tume huru ya uchaguzi kwa kweli haiwezi kuwa tume huru kwa sababu katiba imeweka utaratibu wa kuteua tume huru, na kama katiba haijabadilishwa, wale walioteuliwa wanaendelea kuwa wajumbe wa tume ya uchaguzi. Kwa hiyo kimsingi hakuna mabadiliko ya kimsingi yaliyofanyika. Ingawa vyama vya upinzani hatukuunganisha nguvu zetu kwenye kudai minimum reforms hizo, kutokana na baadhi ya vyama au ya chama kulikuwa na makubaliano ya siri kati ya chama hicho na CCM, lakini naona na wao pia Hawakufikia mahala pazuri, pamoja na kwamba hatujui walikubaliana nini, lakini naona yale mazungumzo yaliyofanyika gizani hayajazaa tunda lolote ambalo tunaweza kusema ni tunda ambalo linaleta mfumo wa demokrasia. Sasa tunashukuru na wao wanaona kwamba ni lazima alau tuweze kuwa na hizi minimum reforms kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025. Ndugu wanahabari, uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wa mwaka 2024 uliharibu matumaini yote ambayo yalijengeka kwa takriban miaka mitatu kwamba uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan ulioko madarakani utajenga mfumo wa demokrasia. Na ikumbukwe TAMISEMI ni wizara ambayo iko moja kwa moja chini ya ofisi ya Rais. Ndugu wanahabari, baada ya kukumbushana yaliyojiri kwa zaidi ya miaka mitano kwenye demokrasia yetu, hususan katika chaguzi, CUF Chama cha Wananchi kinapenda kufikisha kwa umma wa Watanzania msimamo wetu unaojengwa na mambo yafuatayo. Tunaendelea kusisitiza msimamo wetu kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji wa mwaka 2024 ulivurugwa na unakosa uhalali. Badala ya kushughulikia mtaa, kijiji na kitongoji kimoja kimoja, sisi CUF Chama cha Wananchi tunasisitiza uchaguzi wote urudiwe nchi nzima chini ya Tume Huru ya Uchaguzi. Jambo la pili, uchaguzi mkuu wa 2025 ulistahiki kufanyika baada ya marekebisho mahususi ambayo yangeruhusu uwepo wa Tume Huru ya Uchaguzi. CUF Chama cha Wananchi kinatoa wito kwa rais na serikali yake kuharakisha kufanyika kwa marekebisho mahususi sanjari na kufufua mjadala wa maridhiano kwa wadau wote ya namna bora ya kuweza kutekeleza dhamira njema katika swala zima la uchaguzi. Sisi ni waumini wa kumaliza migogoro kwa kukaa na kuzungumza, na ndiyo maana tuliweza kukaa na waliotutesa Januari 26 na 27, 2001 na hatimaye tukaibuka na mwafaka uliofanikisha hatimaye kuundwa serikali ya umoja wa kitaifa huko Zanzibar, ambayo matunda yake yanaweza kufaidisha chama chochote. Tunatoa wito kwa viongozi waandamizi wa Chama cha Mapinduzi waache kutoa matamko yanayoweza kumpotosha rais kuhusu umuhimu wa maridhiano ya kweli. Tusipotumia vema nafasi tunazopewa kutokana na imani inayotokana na uzoefu wetu, tunaweza kuchangia kuliingiza taifa letu kwenye matatizo makubwa. Kwa upande wa Zanzibar, ni muhimu Wazanzibari wote wapate fursa ya kuandikishwa kwenye daftari la wapiga kura. Kuna Wazanzibari wengi wananyimwa vitambulisho vya Uzanzibari au vitambulisho vya ukazi, na wasiokuwa Wazanzibari wanapewa. Hauwezi kujiandikisha kwenye daftari la kupiga kura Zanzibar kama hauna kitambulisho cha ukazi. Utaratibu wa kura za siku mbili wa mwaka 2020 usitumiwe tena katika uchaguzi wa 2025. Ndugu wanahabari, naendelea kusisitiza ujenzi wa demokrasia nchini Tanzania ni jukumu la Watanzania wote. Kwa pamoja tuishinikize serikali ifanye mabadiliko mahususi kuhakikisha uchaguzi wa Oktoba 2025 unakuwa huru na wa haki. Hali ya maisha ya Watanzania inaendelea kuwa ngumu. Vijana wengi hawana ajira, wanabangaiza maisha kwa biashara za mikononi zisizokuwa na tija. Hata wale vijana wanaomaliza vyuo vikuu, vyuo vya ualimu na tiba hawana ajira. Gharama za maisha zimepanda Pamoja na serikali kudai kuwa mfumuko wa bei ni 4% tu. Tanzania imo katika orodha ya nchi zenye wastani wa kipato cha kati cha chini, lakini katika kila Watanzania 100, 43 ni masikini kwa kutumia kigezo cha kimataifa. Serikali chini ya Chama cha Mapinduzi bado inadhihirisha kushindwa kutokomeza umasikini kwa kutumia utajiri wa asili tuliobarikiwa na Mwenyezi Mungu. Madini, ardhi yenye rutuba, gesi asilia, bahari, vivutio vya utalii na rasilimali nyingine za nchi bado hazijatunufaisha kama taifa na kupambana dhidi ya umaskini ambao kwa kweli ni umaskini wa kujitakia. Huduma zetu za afya ni finyu sana, ni hafifu sana. Sera ya serikali kuwa wanawake wajawazito, watoto na wazee watatibiwa bure ni danganya toto. Hakuna tiba ya bure. Maiti za wagonjwa wanaofia Muhimbili na hospitali nyingine za serikali zinazuiwa mpaka familia zao walipe tozo za matibabu. Tunatoa wito kwa serikali na hasa Rais Dr. Samia kama mama kuachana na sera ya CCM ya kuzuia familia zisichukue mwili wa marehemu mpaka wamelipa deni la matibabu ambayo mgonjwa hajapona bado unamdai. CUF imesherekea kupungua kwa vifo vya kina mama wajawazito, lakini tatizo la utapiamlo na udumavu wa watoto bado ni kubwa. Katika kila watoto 100 wenye umri wa chini ya miaka 5, 30 wamedumaa. Maana yake hawawezi kujenga ubongo wao, hawawezi kujenga kinga ya mwili, hawawezi kujenga maungo yao. Ukosefu wa lishe bora kwa watoto unaathiri kinga ya mwili, ujenzi wa ubongo na maungo yao. Ni muhimu kuwa na mkakati wa kitaifa wa kuhakikisha kina mama wajawazito na watoto wanapata lishe bora. Elimu yetu ni ya chini sana. Uwekezaji katika rasilimali watu ni mdogo sana. Takwimu za Benki ya Dunia zinaonesha fahirisi ya uwekezaji rasilimali watu, Human Capital Index ya Tanzania ni 0.39. Maana yake ni kuwa uwekezaji wa elimu na afya kwa watoto wa Tanzania kutawawezesha kupata kipato cha asilimia 39 tu ukilinganisha na kipato ambacho wangeweza kukipata kama tungewekeza vizuri kwenye afya na elimu ya watoto wetu. Tanzania ni karibu ya mwisho kwa asilimia ya watoto wanaomaliza elimu ya sekondari. Ubora wa elimu ni wa chini sana. Kwa kuzingatia haya, misingi ya sera za CUF katika ilani ya uchaguzi wa 2025 itaongozwa na kauli mbiu yetu ya haki sawa na furaha kwa wananchi wote, na tutazingatia mambo ambayo tulipendekeza na yameingizwa katika Dira ya Taifa ya 2050. Lengo la CUF itakuwa ni pamoja na kuunda serikali ya umoja wa kitaifa itakayokamilisha upatikanaji wa katiba yenye misingi imara ya demokrasia inayotokana na maoni ya wananchi, kurudia uchaguzi wa serikali za mitaa Tanzania bara utakaosimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi, kuwekeza kwenye elimu bora ya msingi na sekondari kwa kila Mtanzania, wanafunzi wajifunze kutumia kompyuta na ujasiriamali toka shule za msingi, intaneti ipatikane katika shule zote, huduma za afya ziimarike, kila Mtanzania na hususan kila mama mjamzito na mtoto mchanga awe na haki ya kupata lishe bora. Kadhia ya udumavu na utapiamlo wa watoto iondolewe. Tuna dhamira ya kujenga uchumi wa soko shirikishi unaokua kwa kasi ya wastani wa 10% na kuongeza ajira nzuri. Kipato cha msingi kiwe ni haki Ya kila Mtanzania. Mashamba ya kaya yanazalisha zaidi ya asilimia 98 ya chakula nchini Tanzania. Kilimo chetu kina tija ya chini sana. Tutumie fursa ya ujuzi na teknolojia kuongeza tija na kuleta mapinduzi ya kilimo. Kilimo na jiografia yetu ya kuzungukwa na nchi ambazo hazina bandari zichochee ukuaji wa ajira viwandani. Tuongeze thamani kwenye madini yetu. Uwepo wa madini ya graphite, nickel, cobalt, lithium na kupakana na Kongo na Zambia yenye madini mengi, tuutumie kuvutia uwekezaji katika viwanda vya betri vya magari ya umeme. Tanzania ina vivutio vingi vya utalii. Timu ya CUF inayoandaa ilani ya uchaguzi itafafanua mambo haya, na kwa sababu teknolojia imebadilika, ilani ya uchaguzi ya CUF itajikita katika kukuza uchumi utakaoongeza ajira na kutokomeza umaskini. Maandalizi ya ilani ya uchaguzi yanayoendelea yanatumia akili mnemba, artificial intelligence, kutathmini matatizo ya kijamii na kiuchumi yanayoikabili Tanzania na uzoefu wa nchi nyingine duniani zilizofanikiwa kukuza uchumi. Tutaanza kutoa mikakati ya CUF ya kuendeleza sekta ya kilimo, kuendeleza mifugo, kuendeleza viwanda, kuendeleza utalii, kuendeleza elimu ikiwemo elimu ya akili mnemba, artificial intelligence. Mabadiliko haya ni makubwa. Katika tafiti hizi za kuandaa ilani yetu ya uchaguzi kwa kutumia akili mnemba, unaona kabisa mabadiliko yalivyokuwa makubwa, inavyokuwa rahisi kuweza kupata uzoefu wa nchi nyingine kama Vietnam, uzoefu wa nchi za kama Korea, Taiwani, China katika kuleta maendeleo ya viwanda, maendeleo ya kilimo, maendeleo ya utalii. Unapata maeneo mengi ya kuweza kujifunza kwa muda mfupi. Timu.